Karibu mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Darubini. Familia moja huko Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, inatafuta haki kwa binti yao anayedaiwa kuuawa na mwili wake pamoja na ule wa mpenzi wake kupatikana katika hifadhi ya maiti ya City, Nairobi.
Kwa mujibu wa familia hiyo, Naomi Wanjiru Mburu mwenye umri wa miaka 29 alitoweka mnamo tarehe 25 Agosti mwaka 2025 baada ya kualikwa kwa kinywaji na aliyekuwa mpenzi wake na marafiki katika baa moja mjini Mlolongo, kaunti ya Machakos.
Taarifa ya polisi inaonyesha kwamba miili yao ilipatikana imetupwa Embakasi na baadaye kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City. John Kahiro na taarifa hiyo.
Ni huzuni kwa familia ya mzee Elisha Mburu huko Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, kufuatia mauaji ya binti yao Naomi Wanjiru aliyeondoka nyumbani kwenda kujitafutia riziki pamoja na watoto wake wawili. Mwanamke huyo wa umri wa miaka 29 na aliyehudumu biashara ya hoteli katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, alitoweka mnamo Agosti tarehe 25 mwaka huu alipokwenda kukutana na aliyedaiwa kuwa mpenziwe na marafiki. Kisha wawili hao walitoweka katika njia isiyoeleweka wasionekane tena, hali iliyosababisha msako wa majuma mawili kuanzia hospitalini hadi katika vyumba vya maiti.
Aliitwa na bwana yake, alimwelezea ameitwa na rafiki yake ambaye anaitwa Kimani. Sasa wakaenda, alikuwa wanaenda ati hiyo klabu inaitwa Continental iko Mlolongo. Ya kwenda hakurudi, hata aliacha ameambia watoto mfuge na hii koji ya juu, msifuge na ya chini, ili nikirudi ndio niweze kujifungulia.
Hatimaye miili yao ilipatikana katika makafani ya City jijini Nairobi. Habari za polisi zinaarifu kwamba miili yao ilipatikana kando ya barabara huko Embakasi ikiwa na majeraha mabaya ya kudungwa na kitu chenye ncha kali.
Tumezunguka, tumeenda mahospitali, tulianza mpaka hapa Naivasha, tumezunguka mamochari. Sasa jana ndio tumefanikiwa na nikapata mtoto wangu ambaye ako City mochari akiwa amekatakatwa, alafu anawekwa kwa barabara, ndio tuseme ni isemekane labda ni gari.
Kwa mamaye Grace Mukuhi, kisa hiki kimemsababishia uchungu tele. Sasa analazimika kuwalea wajukuu zake wawili.
Hiyo haki ya mtoto wangu hiyo ipatikane, asipotee hivyo bure, juu alikuwa anatafutia watoto wake, hakuwa anaimba. Na huyo rafiki ya huyo Karanja apatikane na asikwe. Na huyo alikuwa anasema ati ndiye alikuwa bibi yake, juu aliniongelesea akiwa na uchungu, na alikuwa tu anafunguia hiyo oro ya Karanja.
Haya yanajiri huku familia hiyo ikiwakosoa maafisa wa polisi wa Mlolongo kwa kile walichokitaja kuwa kuchelewa kuwakamata watu wawili walioonekana nao mara ya mwisho.
Na tungekuomba Bwana Murkomen, tafadhali ingilia kati, kwa sababu sasa sisi tumeachwa hivyo. Tafadhali hawa watu wenu wa kazi hawatufanyii kazi.
John Kahiro, Darubini.